Yeyote anayefanya kazi zake na kwa kurudirudi nyuma kuogopa kufa hupati. Kwani wewe ufe mara ngapi? Hapo upo ulishakufa tayari. Imeandikwa, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini si mimi ninayeishi. Si nani anayeishi? Wewe uko wapi? Ulishasulubiwa. Tukafa naye, tukazikwa naye na tukafufuka pamoja naye. Kile kitendo cha kuokoka ni kusema kwamba Yesu ameingia ndani yangu, mimi nimekufa, Yesu yu hai ndani yangu. Na ndio maana kitendo hicho unapookoka lazima uende kwenye ubatizo. Ubatizo maana yake ni nini? Ubatizo maana yake unakwenda kudhihirisha kwamba kile kitendo cha rohoni cha kumwamini Yesu kinachomaanisha nimekufa na kuzikwa na kufufuka upya na kwenda kufanya igizo lake. Unakwenda sasa baharini, unakwenda unaingia mle ndani ya bahari. Bahari ni kama makaburini, unaingia mle ndani, mchungaji anasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unakufa ndani ya maji alafu unafufuka. Ulishafariki.